Ni miaka 3 sasa imetimia tangu kifo cha aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad. Taasisi ya Maalim Seif imeandaa mkutano wa siku 2 wa kumwenzi Maalim Seif. Akizungumza wakati akifungua mkutano huo, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman amesisitiza viongozi umuhimu wa kuipenda nchi yao.
Ni muhimu kwa kiongozi kuipenda nchi yake, kuamini katika kuitumikia, kujitoa na kujitolea, na kuamini katika kujenga nchi yake kwa faida ya wananchi wenzake na vizazi vijavyo.
Kwa heshima zote, kila mtu kwa kadiri jambo ambalo anataka kulifanya. Kwanza kabisa atangulize maslahi ya taifa letu, tukiamini tunaendelea kuenzi maono ya kiongozi wetu huyu.
Ni mtu ambaye alikuwa mkali pale inapobidi kuwa mkali, ilikuwa ni mdogo pale anapobidi kuwa mdogo. Kwa hiyo unapoona kila mmoja anaweza akaacha shughuli zake kila mwaka inapofika siku kama ya leo, basi ujue ni kwamba bado watu wanamuishi.
Kwa uongozi wake, kwa fikra zake, kwamba alikuwa ni kiongozi ambaye anajua nini wananchi wake wanataka na nini afanye ili kuwaletea hilo wanalotaka, na alikuwa hakatishwi tamaa.
Mkutano huo unatarajiwa kufungwa hapo kesho baada ya kumalizika kwa mada mbalimbali. Kutoka kisiwani Unguja, Mtumwa Saidi, Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.